Swala zima la chakula shuleni. Zoezi hili tunalitekeleza kwa maslahi mapana ya watoto wetu sisi na kwa faida yetu sisi wenyewe. Tunaposema serikali inatoa maelekezo ili itekelezwe, serikali imeshaona. Na kiongozi yeyote, ili uweze kuongoza watu, lazima uwe na maono. Kiongozi umebeba maono, kuona uwezo wa kuona kabla ya wale unaowaongoza hawajaona. Na ndio maana leo tunawaambia kwamba swala la chakula shuleni ni muhimu na ni ajenda ya taifa. Viongozi wameshaona pale mbele, tusipofanya leo, kesho ni shida. Hatuna msamaha kwamba subiri kwanza nitaanza kesho. Hapana, hakuna ajuaye kesho. Kesho tumeshaona kuna tatizo tusipofanya leo. Kwa jukumu letu sisi viongozi wa chini ni kutekeleza maelekezo ya viongozi wa juu. Na viongozi tumeingia mkataba, rais mwenyewe ameingia mkataba na viongozi kuhakikisha kwamba swala la lishe nchi nzima ni ajenda kwa kila kijiji, kila kitongoji, kila shule, kila sehemu ndani ya Tanzania, sio Rorya peke yake. Taarabu tunalazimika kuutekeleza kwa nguvu zote, kwa upendo na amani, kwa faida yetu. Tumeelekezwa tusipofanya leo, watoto wetu watakuwa na hali mbaya zaidi. Sasa tuokoe watoto wetu, tuwahurumie watoto wetu, tuwahudumie sasa, ili kesho waweze kufanya vizuri zaidi. Zamani wakati tunasoma, na wengi wenu wakati mnasoma, nafikiri vyakula vilikuwepo. Unatoka nyumbani asubuhi, umebeba mahindi, umebeba viazi mfukoni, utakwenda kula njiani, utakula baadaye. Lakini leo hii watoto wangapi wanaondoka na viazi au mahindi asubuhi kwenda shule? Mambo yamebadilika. Kwa ni njaa mwanzo mwisho. Lazima turudi nyuma, tuwaonee huruma watoto wetu, tuone umuhimu wa sisi kuvaa uhusika, tuwahudumie watoto. Serikali kadri inavyozidi kutoa nafuu kwenye chakula, sorry, kwenye michango ya shule, michango ya elimu, ndivyo wazazi wapata unafuu wa kufanya mambo mengine. Elimu ya msingi hakuna ada, ni free. Sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita hakuna ada, ni free. Zile hela ambazo tungelipa ada tubadilishe kwa matumizi ya kuhudumia watoto wetu na mahitaji mengine ya shule. Faida yake ni kubwa sana. Mafanikio ya mtoto, performance ya watoto wetu leo inategemeana na afya ya akili pamoja na huduma wanazopata ya chakula. Wanaposhinda njaa muda mrefu, alafu niwe kwenye mitihani kufikiri, hata kufanya vizuri kunakuwa ni kidogo zaidi. Tunapoingiza programu ya chakula, inachangia sana kuongeza performance, ufaulu pamoja na mtoto kufanya vizuri. Tuwasaidie kujenga akili, kujenga hekima, kujenga maarifa kwa kuwapa chakula shuleni. Nahitaji kuwapa leo mpaka Ijumaa Kasino, Olio A, Mariwa, nipate majibu ya mwelekeo na lini tunaanza. Zoezi hili lazima liendelee, na naomba wazazi na jamii na viongozi, naomba muwe mstari wa mbele kulisimamia hili, na mimi nipo pamoja na nyinyi. Kwanza nimeona wote tayari wamekubali mchakato, wengine wameshaanza kama walio sekondari, hongereni sana kwa kuanza mapema na kwenda kwa utaratibu huo. Zile shule zote ambazo wameshaanza, mimi leo nitawapa gunia la mahindi kila shule. Zile shule tatu tutasubiri kwanza tupate ripoti baada ya Ijumaa. Tunakwenda kwa vitendo na lazima tutekeleze. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3, tuseme mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, hii miezi mitatu ya mwanzo nitatoa shilingi 50,000 kwa kila shule kwa ajili ya.
Sema mpisha nalipa 40,000, mimi natoa 50,000 mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano kwa shule hizo ambazo wale walio tayari tunakwenda. Wengine pia tuwaelimishe, kwa sababu hakuna sababu ya kukataa kutekeleza maelekezo ya serikali.